Gilly Bonny Online TV.
Ninayo taarifa kutoka Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania kuhusu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ufafanuzi kuhusu madai ya kuzuiliwa na kunyimwa kibali cha kurusha helikopta. Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA imesikitishwa na kushtushwa na taarifa iliyosambaa katika mitandao ya kijamii iliyotolewa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, ratiba ya mikutano mitano ya kampeni za mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu iliyopangwa kufanyika mkoani Pwani imevurugika baada ya helikopta aliyokuwa aitumie kufika katika maeneo hayo kuzuiliwa kwa kunyimwa kibali na Mamlaka ya Usafiri wa Anga muda mfupi kabla ya kuruka. Ukweli ni kwamba helikopta ya kampuni ya State Aviation iliyokuwa itumiwe na mgombea urais wa Chadema imepewa kibali cha muda mrefu block permit na TCAA kwa shughuli za kampeni za uchaguzi kuanzia tarehe 4 Septemba hadi tarehe 31 Oktoba 2020. Vibali hivi hutolewa kwa watoa huduma ili kuepuka kuomba vibali mara kwa mara pindi wanapopata wateja wao. Mnamo tarehe 9 Septemba 2020, kampuni ya State Aviation iliomba kibali cha msamaha ili iweze kumtumia rubani kwenye umri wa zaidi ya miaka 65 ambao ni wa juu kwa mujibu wa sheria za usafiri wa anga kupitia kanuni ya 15 ya kanuni za utoaji wa leseni za wataalamu wa usafiri wa anga ya mwaka 2017. Msamaha huo ulikuwa unaombwa kwa ajili ya kampuni hiyo kutoa huduma kwa wateja wake Chadema kwa safari iliyopangwa kufanyika tarehe 10 Septemba 2020. Msamaha huo haukutolewa kwani ni kinyume cha sheria na ingehatarisha maisha ya wateja wao na umma kwa ujumla. Taarifa hiyo iliyotolewa siku hiyo hiyo tarehe 9 Septemba 2020. Aidha, kwa taarifa hii, mamlaka inakanusha kwamba hakuna ofisa yoyote yule wa TCAA aliyetoa taarifa kwa msafara wa Mheshimiwa Lissu juu ya kutofanyika kwa safari hiyo, kwani taarifa za kufanyika au kutofanyika kwa safari na mahusiano kati ya mtoa huduma na wateja wake. Aidha, hakukuwa na mpango wowote ule wa safari, yani flight plan, uliowasilishwa na mtoa huduma kwa TCAA kwa tarehe 10 Septemba 2020 kwa mujibu wa taratibu na sheria. Hivyo basi ifahamike wazi kuwa safari hiyo haikupangwa na haikuwepo kwenye orodha. TCAA inatoa wito kwa kampuni za ndege na wadau wake kuzingatia sheria na taratibu za usafiri wa anga zinapotoa huduma, ikiwa ni pamoja na kufanya maandalizi ya safari zao mapema kuepuka usumbufu usio wa lazima. Hii imetolewa na Hamza GS Johari, mkurugenzi mkuu TCAA. Sasa awali kabisa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilitoa taarifa inayosomeka ratiba ya mikutano mitano ya kampeni za mgombea urais wa chama cha ratiba ya mikutano mitano ya kampeni ya mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu iliyopangwa kufanyika leo mkoani Pwani imevurugika baada ya helikopta aliyokuwa aitumie kufika katika maeneo hayo kuzuiliwa na kunyimwa kibali na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA muda mfupi kabla ya kuruka. Taarifa za kukataliwa kwa helikopta hiyo kuruka zilitolewa na afisa mnadhimu wa kampeni Aman Golugwa wakati msafara wa Mheshimiwa Lissu ukielekea kupanda ndege baada ya kumaliza taratibu zote za ukaguzi wa kiusalama uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere. Afisa wa TCAA aliyewasilisha taarifa hiyo wakati msafara wa Mheshimiwa Lissu umeshatoka nje ya jengo la abiria ametoa sababu zisizoeleweka kuzuia helikopta hiyo kuruka kutoka uwanja wa JNIA kuelekea Bagamoyo, Chalinze, Mlandizi na Kibaha wakati kibali chake kiliombwa tangu jana. Kutokana na hatua hiyo, Chadema imelazimika kutafuta njia mbadala ili mgombea urais Mheshimiwa Lissu na msafara wake aweze kuendelea na ratiba ya mikutano kwa kadri inavyowezekana.
Mbali ya Mheshimiwa Lissu, abiria wengine waliokuwa watumia usafiri huo ni watu wanne, wakiwemo afisa mnadhimu wa msafara Aman Golugwa, katibu wa mgombea urais David Jumbe, msaidizi wa masuala ya ulinzi pamoja na rubani wa ndege hiyo. Ilitolewa Alhamis Septemba 10, 2020 na Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Chadema. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa ambayo Chadema waliitoa na mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA wakalazimika kutolea ufafanuzi. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hizi mbili? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Sasa naomba niseme, serikali ya Chadema ni serikali ya uhuru, haki, maendeleo ya watu. Hii ina maana gani kwa mikoa ya kusini? Ina maana hii, wewe mwananchi wa kusini, mwananchi wa Mtwara na Lindi na Ruvuma na wapi, jambo la kwanza ambalo serikali ya Chadema itafanya ni kukuwekea mazingira ya kuwa huru ili kufanya kazi yoyote unayoifanya iliyo halali upate riziki. Hii habari ya kupeana, ya kuuziana vitambulisho, hii habari ya kuuziana vitambulisho.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.